Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wale ambao ilipohubiriwa imani wameamini, halafu imani yao wakaitia kwenye matendo, yani wakaishi kwa mujibu wa dini inavyotaka, wana imani na amal. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, imani na matendo ni kitu kimoja, lakini wawe wanathamini alichokuja nacho Muhammad, wawe wanaishi kwa mujibu wa dini kama alivyofundisha Muhammad. Maana wengine ni wataalamu wanasema dini ni dini tu bwana, we ukiwa Myahudi, ukiwa Mkristo, ukiwa zote ni dini, zote unakwenda mbinguni madamu unafanya mema. Sasa mimi madam Yahudi naikubali Taurati, si lazima niifate Qur'ani ya Muhammad. Mimi Mkristo na kitabu changu Bible, si lazima niifate Qur'ani ya Muhammad. Wakati aliyemtuma Musa akampa Taurati, ndo huyo huyo aliyemtuma Isa baadaye akampa Injili, na ndo huyo huyo aliyemtuma Muhammad akampa Qur'ani. Wewe unabagua, unasema huyu namkubali, huyu simkubali. Umekosea. Lazima akubaliwe Muhammad ni miongoni mwa mitume wa Allah. Ukimkataa sawa sawa na kuwa umewakataa wote, hata hao wa mwanzo huwakubali, kwa sababu huyu Muhammad kazungumzwa habari zake kabla hajaja kwenye hiyo Taurati ya Musa. Musa alimtambua Muhammad na kamtaja kabla hajaja. Kazungumzwa kwenye Injili ya Isa, Isa akamtambua Muhammad, kamtaja kwa watu wake kabla hajaja. Wewe unamkataa baada ya kuja. Kwa hiyo lazima, ili uwe ni Muislamu, ili uwe ni mtu mwema, ili matendo yako yakubaliwe, usimkatae hata mtume mmoja miongoni mwa mitume aliyowatuma Allah. Wote wamekuja na common message. Kwa hiyo alladhina amanu wa amilu salihati, wale watakaoikubali imani wakaitia kwenye matendo, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na watakaoyaamini aliyoteremshiwa Muhammad. Wanalazimika Mayahudi, Wakristo, mapagani wamuamini Muhammad. Wakimkataa wamewakufuru wote, ila walioamini na kutenda na wakamkubali Muhammad, kafara anhum sayiatihim, hawa Allah kwenye mistakes wanazofanya wanapokosea anaweza kuwasamehe. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao duniani na akhira. Watakachofanya hapa kitapigwa thamani kuwa ni kitu muhimu, kina thamani, wanastahiki kulipwa, na akhira watalipwa, waende mahala pema. Kwa nini wale amali zao zinapotea? Adalla amalahum. Na kwa nini hawa Allah aseme nitawasamehe? Ina maana anayesamehewa na yeye makosa anayo. Kwa nini na wale asiwasamehe? Asema dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatila. Hii ni kwa sababu wale ambao nimeleta message yangu wameikataa, chochote watakachoshika itakuwa ni batil, na hawezi kulipwa mtu aliyefanya kazi hewa, batil. Wa anna alladhina amanu, hawa walioamini na wakafanya, ittabau lhaqa min rabbihim, hawa wamefata haki iliyotoka kwa Mola wao. Kwa yule aliyofuata haki, hii haki ndiyo inayokwenda kulipwa, na mlipaji ni yule aliyekupeni majukumu, fanya hivi, ukafanya kama ulivyoambiwa, anaichukua hii ni amali njema, hii ni ibada, umemwabudu. Aliyeabudiwa ndo anayelipa siku hiyo. Hawezi kukulipa kwa kazi ulizobuni mwenyewe au ulizorithi kwa wazee wako ambazo yeye hakubaliani nazo. Dini ipo, imefika kwako, halafu unaikataa, unathamini chengine, halafu useme hata hichi Allah atapenda tu. Atapenda vipi? Kwa hiyo ukifata la kwako silo alilotaka Allah, hilo halipi, halina uzito mbele yake. Ufate lile la kwake, tena kama alivyofundisha yule mjumbe aliyemtuma. Yule ndo mtaalamu, supervisor. Kazi ili Allah aikubali lazima ifate utaratibu, procedure alizokuja nazo mjumbe wake. Kadhalika yadribu Llahu linnasi amthalahum, hivi ndivyo ambavyo Allah anawapigia watu mfano, anaongea nao waja wake kwa lugha ya mifano wafahamu.
Utafanya mengi duniani, yakikosa utaratibu wa dini hayawi ibada, na kama hayawi ibada, siku ya malipo mlipaji halipi hayo mambo yako uliyoyaona wewe mazuri yaliyoacha utaratibu wake. Kwa hiyo Abu Lahabi kwa sababu zake mwenyewe kamkataa mtume wa Allah, halafu akaonyesha upinzani wa wazi kabisa na akafa kwenye upinzani wake, akaambiwa ataingia motoni, hata kama kuna mema aliyofanya ya kijamii, ya kibinadamu, lakini maadam yalikosa utaratibu hayawezi kumsaidia, hayakubaliwi. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haitomsaidia mali yake kutokana na kuangamia alikohukumiwa, na havitomsaidia vyote alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka. Sayadkhulu naran hamiyatan, ataingia kwenye moto unaowaka mkali sana. Dhata ishtialin wa tawaqudin azimin, moto wenye miale unawaka, yani sio kama moto wa umeme, ni moto unaowaka na ndimi zake kubwa, yani unawaka sana. Wa hiya naru jahannama, na huu ni moto wa jahannam. Mtume ameusifia kwa kusema uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa uliwekewa nishati kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Ulipoanza baada ya kuumbwa haukutajwa ulikuwa rangi gani, lakini baada ya kuumbwa moto ulichochewa. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, uliongezwa nishati. Nishati ni kitu chochote ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto unaendelea kuwaka. Gogo linakuwa nishati, usumba unakuwa nishati, mafuta nishati, karatasi, kila ambacho kikitiwa motoni kinaungua, hicho inakuwa ni wakudi. Kwa hiyo uliumbwa moto alafu ukaongezewa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa ukaongezwa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine ya pili, hata ibyadat, mpaka ukawa mweupe, kutoka nyekundu mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata swadat, mpaka ukawa mweusi, kutoka nyeupe mpaka nyeusi. Fahia, kwa hivyo ulivyo sasa hivi moto wa Jahannam, saudau muslimatun, ni mweusi wenye kiza, mweusi wenye kiza, unawaka na ni mweusi na una kiza. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka, na hataingia peke yake, wamraatuhu, ataingia yeye na mkewe pamoja, wote wataingia motoni. Lakini sio kwamba wanapewa chumba cha kuishi kule. Wewe ukenda motoni na mkeo, hakuna yale maisha ya raha ya mume na mke, hakuna raha ya aina yote unayopata, na pengine hata kuonana msionane, hata mkionana msitakane, maana mmepangiwa kule maisha ya adhabu. Peponi ndo watu wanakaa maisha ya raha na wake zao, wapata ladha hasa ya kuwa mimi nina mke wangu au wake zangu, tena si mmoja peponi, wengi tu, zaidi ya 70 unao, na una uwezo wa kuwatosheleza wote. Kule kuna maisha ya milele, hakuna maradhi kule kwamba sijui nina sukari, nguvu za kiume zimepungua, hakuna. Lakini motoni hata ukiambiwa unaingia na mkeo, hakuna maisha ya kukaa mtu na mkewe, mradi kwa sababu wamekosea, wote walipingana na muumba wao, anawaadhibu. Wamraatuhu, yeye na mkewe, hamalat alhatab, mbebaji wa kuni za fitna. Yani wasatadkhulu maahu naran, ataingia kwenye moto pamoja naye. Imraatuhu alaura, mkewe mpendwa mzuri, Ummu Jamil, anaitwa Ummu Jamil, allati, mwanamke ambaye kana tamshi bin namimati baina nnasi, kazi yake kubwa alivyokuwa anamsaidia mumewe, alikuwa anaenda baina ya watu, baina ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, familia na familia, bin namima, anawagombanisha, anawafitinisha. Ni mtaalamu wa kutengeneza fitna. Watu ndo wanasoma, ndo kazi zao hizi, anaingiza fitna mtaani, watu hawatambuani, ndo kazi zao. Sasa wanaajiriwa wafanye kazi hizi. Wenye dunia wanaona ni mtaji kufanya hii majungu, fitna, kubambikiziana, kusingiziana, mambo yao yanaenda. Wanavunja umoja wa watu, maelewano yao, wao mambo yao yanaenda. Kwa hiyo alikuwa anafanya hiyo kazi huyu mwanamke. Kana tamshi baina nnasi bin namima, alikuwa anaenda kwa ajili ya fitna tu ndani ya jamii ya watu, kamfitinisha huyu na huyu, magomvi kila siku, watu hawaelewani, hawakai pamoja, wakapanga lao likawa. Hata familia ambao ni baba mmoja mama mmoja, utasikia watu hawaelewani, mchafukoge humu ndani ya familia. Kuna wataalamu wanafanya hizi kazi. Umekaa na mke wako na mume wako, hakupenda mtu fulani, anatengeneza soo, mke na mume wanachafukiana, wanagombana, mara talaka. Wako mabingwa wanafanya hizo kazi. Ni kazi mbaya. Kutia fitna baina ya watu ni kazi mbaya, dhambi kubwa. Hawa imewapeleka motoni na wewe utaenda motoni. Watawakada bainahum narul adawa, alikuwa kwa fitna zake anawasha baina ya watu moto wa uadui. Narul adawati, moto wa uadui, walbaghdha, na chuki, watu kuchukiana. Anafanya kazi, matokeo ya kazi yake watu wanachukiana, wanatengeneza uadui mpaka wanapigana vita. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, kana tahmilu hazmatan min ashauki. Siku nyingine mwanamke huyu Ummu Jamil anachukua kikocha cha miba. Kuna miti yenye miba miba majangwani majangwani, anachukua mti, kikocha cha mti wenye miba, yani miti miti yenye miba, walhask, na vitu vya maudhi maudhi tu vyenye kukera. Fatanshiruha billaili fi tariqi nabii sallallahu alayhi wasallam, anakwenda kutawanya tawanya kwenye njia ambayo mtume huwa anapita usiku. Anajua huyu time fulani hupita njia fulani, basi anaenda kumwekea miba. Tena kama sasa kuna vigae vya chupa ataweka, alimradi amjuruhi, amhujumu. Alikuwa Ummu Jamili anafanya hiyo kazi, anamfanyia uadui mtume na watu wengine kwenye jamii wanaokubaliana naye, liidhaihi, kwa ajili ya kumuudhi tu. Waqala Ibn Abbas, na amesema bwana Abdullah ibn Abbas, kana tamshi bin namima baina nnasi litufsida bainahum, alikuwa anafitinisha baina ya watu ili awaharibie umoja na mshikamano wao. Kwa mkiwa familia, familia itasambaratika. Mkiwa nchi ikiingiliwa na watu hawa, nchi itachanika chanika mapande. Hamwezi kuongea mambo ya maendeleo yenu kwa sababu hawa wakisema hili, wengine wanasema hili, hawa wakivutia kulia, wengine wanavutia kushoto. Mtakuwa hamna dira siku zote, mnaburuzwa, mnatawaliwa tu, kwa sababu kuna watu wataalamu. Nadhani huwa wanaisoma hii Qur'ani, wao wanajifunza kwa haya ya shari tu, ndo wanayachukua wanayatumia. Yale ya kheri wanasema haya ni tatizo, tuyadhibiti. Wakikuta pale mkakati wa Firauni wanakaa wanausoma, alafu wanasema Firauni alifeli hapa, wao wanaboresha pale alipofeli wasije wakafeli. Lakini pa Muhammad hata hawajifunzi kitu, wanasema hili tatizo, wakijua watu hii wakiishika watatuzidi, panadhibitiwa. Ndo dunia iko hivyo hivyo mpaka leo. Wako wanakwenda upande wa Muhammad na wako wanaenda upande wa maadui wa Muhammad. Hata ndani ya jamii yetu ya Kiislamu wenyewe tuko hivyo.
Kwa hiyo huyu mama kwa kazi aliyoifanya anaingia pamoja na mumewe motoni. Fi jidiha, shingoni mwake huyu mwanamke, fi jidiha, shingoni mwake, hablum min masadin, atawekewa kamba ya moto. Yani fi jidiha bimaana fi unuqiha, shingoni mwake huyu mwanamke akishaingia umo motoni, shingoni mwake hablun min lifin, kutakuwa kuna kamba ya nyuzi zilizosokotwa. Kad futila fatlan shadida, zimesokotwa vizuri, kamba yake imara. Tuadhabu bihi yauma alqiyama, atakwenda kuadhibiwa kwa kamba hiyo siku ya Kiyama. Kuna kamba zinasokotwa kwa chuma, si mnaziona kama zile za bandarini kule, au kamba za kuvutia mizigo kwenye krini, magari yale, si mnaona kama kamba tu, lakini ni chuma stili, nyuzi zake zimefumika vizuri. Sasa katayarishiwa kamba kama hiyo ya motoni, yumo motoni na hiyo kamba yenyewe ni ya moto. Kwa hiyo itakuwa ina aina yake ya adhabu. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, huwa tuqun min hadidi au tauqu min hadidi, hili ni kama koja. Koja ni aina ya mapambo ya akina mama, madani madani makubwa makubwa, lakini litakuwa limetayarishwa kwa chuma. Ile chain yake ile ni ya chuma. Waqala Ibn al-Musayyib, na mwanawachuoni mwingine Ibn al-Musayyib amesema, kanat laha qaladatun, huyu mwanamke alikuwa analo koja lake hapa duniani. Masi matajiri wanakuwa na maisha ya fahari, wananunua tu vitu ambavyo ni extraordinary. Kwa hiyo huyu mama Ummu Jamili alikuwa ana koja lake fakhiratin, la kifahari, min jauhari, limetengenezwa kwa jauhar. Jauhar ni katika vile vitu vya thamani vinavyopatikana kwenye maji baharini, kama hizo lulu sijui na nini, sio kama maadini zinazochimbwa ardhini. Alikuwa nalo huyu mama hilo koja lake, anavaa mwenyewe wakati akijipamba. Faqalat, akasema siku moja, wallati wal uzza, ninamuapa Lata na Uzza. Ni maneno ya Umu Jamili mke wa Abu Lahabi. Koja lake ilo mwenyewe analojipambia la kifahari, siku moja alisema, ndo anaapa hivyo, anaapa kwa kuwapa majina ya miungu yao, wallati wal uzza, ninamuapa Lata na Uzza, la unfiqannaha fi adawati Muhammadin, koja hili naliuza, thamani yake niitumie kumfanyia uadui Muhammad. Yani kwa gharama ya mwili wake na pesa zake na kila kitu. Pesa anaweza akaajiri watu wengine, nifanyeni hichi, fanyeni hichi. Anasema naliuza ili thamani yake nitaitumia yote kumfanyia uadui Muhammad. Kaja kututilia kitumbua chetu mchanga. Kampeni yake ni hatari kwetu. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa una dini, lakini dini yako ikawa ni tatizo kwa watu wa dunia, unavuruga maslahi ya watu. Hawawezi kukuacha. Hawawezi kukuacha tu wakutizame uharibie maslahi yao, si rahisi. Kwa hiyo mama naye alisema hivyo, nauza kitu changu cha gharama hiki, thamani yake nitaitumia kumfanyia uadui Muhammad. Faaqabaha Allahu minha, Allah akamwambia nitakupa badala yake, we uza utumie hapa, nitakupa nita replace hiyo kitu huko unakokuja, nitamfanyia badala yake hablan fi jidiha, kamba nitakayomwekea hapo shingoni kwake alipokuwa anavaa ili koja lake. Kamba hiyo min masadi nari, imetengenezwa kwa material ya motoni. Kamba ya chuma imetengenezwa kwa material special ya motoni, atavalishwa siku ya Kiyama. Yani badala ya lile koja lako, huku nitakuja kukuvalisha koja jingine, pongezi yako kwa kazi ulionifanyia. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono, iangamie mikono miwili ya Abu Lahabi.
Na mwenyewe kwa ujumla ameshaangamia. Akasema haangamii mtu hapa, nitatoa mali yangu yote na watoto wangu nijikomboe. Akaambiwa ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, mali yake aliyomiliki hapa duniani na vyengine vyote alivyovichuma akavimiliki havitomsaidia kitu. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka. Wa mraatuhu, na mkewe pamoja. Hamalat alhatabi, aliyekuwa mbebaji wa kuni za fitna. Fi jidiha, shingoni mwake huyu mkewe, hablu min masadin, atawekewa kamba ya motoni kwa ajili ya kuadhibiwa.